Ni kawaida kusikia watengenezaji wa bidhaa fulani hawatumii kabisa bidhaa zao, bali huziuza na kuwapa watu wengine wazitumie. Lakini si kwa mfumbuzi wa Vaseline, mafuta ambayo yamekuwa yakitumika kwa karne nyingi sana duniani. Mfumbuzi huyu aliyeitwa Robert Chesebrough alikuwa ni mtaalamu wa mafuta ya taa yaliyokuwa yakitolewa kwenye nyangumi, na baadaye kulikuja kugundulika aina nyingine ya mafuta iliyoitwa petroleum. Bwana Robert alikuwa mdadisi sana, hivyo akataka kujua ni bidhaa gani nyingine inayoweza kupatikana kutoka kwenye mafuta hayo. Ndipo akasikia kuna kitu kinaitwa roadworks, maarufu kama petroleum jelly. Akaambiwa kuwa matilio hayo mtu akipaka katika kidonda hupunguza maumivu na kidonda hupona haraka. Hivyo mwaka 1872 Bwana Robert akaamua kutengeneza bidhaa hiyo na kuipa jina la kibiashara la Vaseline. Na mpaka kufikia mwaka 1874 alikuwa akiuza takribani kopo 1400 za Vaseline kwa siku. Inadaiwa kuwa Bwana Robert alikuwa akiipenda sana bidhaa yake kiasi kwamba alikuwa kabla ya kuifikisha kwa watumiaji alikuwa akiijaribu mwenyewe, lakini pia alipotaka kuwaaminisha watu juu ya uwezo wa mafuta hayo kuponyesha haraka, alikuwa akijiunguza ngozi yake na kuipaka Vaseline, lakini pia kuonyesha makovu yake yaliyopona kwa ajili ya matumizi ya mafuta hayo. Wakati mwingine inadaiwa alikuwa akila kila siku kijiko kimoja cha Vaseline, na kuna wakati aliwahi kuumwa, inadaiwa alimwambia nesi wake ampake mafuta hayo ya Vaseline kuanzia kichwani mpaka miguuni, na alipopona sifa alizipeleka kwenye mafuta hayo. Robert alikuwa tajiri sana na alikufa akiwa na miaka 96. Asante kwa kutazama video hii. Jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.